Turudi kwako, issue ya Mandonga ambayo ilikuwa trending sana hivi karibuni. Inaonekana uliomba pambano kwa Mandonga na wengi wakawa wanahisi kama labda ni kiki. Is it kiki ama ilikuwa ni serious pambano?
Mi siwezi kutaka kiki mzee, kwa sababu mi nimeanza kuwa star kabla ya Mandonga, miaka zaidi ya 17 nipo katika industry. Kwa hiyo mi ni msanii mkubwa sana, lakini kikubwa tu watu waelewe, napenda sana boxing na Mandonga si bondia ambaye yuko serious, na nikimwangalia kabisa naona kichwa chake ni kichwa kama cha bata, hata ukimpiga konzi tu anadondoka chini. Kwa hiyo ni bondia ambaye kwa jinsi mimi nilivyofanya mazoezi naweza kumudu kupanda naye kwenye stage. Kwa nini isitokee? Inawezekana. Tufanye hivi kwa ajili ya industry ya boxing Tanzania, kwa sababu uwepo wangu mimi kama msanii itakuwa surprise kubwa na itaongeza kitu fulani katika boxing. Hicho ndicho ninachoamini.
Watu wakawa wanauliza kwa nini usimchague Kidunda, Kiduku, sijui na wengine wote ukaamua kuchagua yeye Mandonga.
Na wengine ya. Mandonga kwa sababu Mandonga ni bondia ambaye yuko serious.
Hao wengine
Bondia yuko serious. Unajua kuna bondia ambaye hayuko serious. Hata wengine nikifanya mazoezi hakuna kinachoshindikana mzee.
kama nani?
Yoyote tu mimi naweza kucheza naye, lakini nimemchagua Mandonga kwa sababu namuona kwa haraka haraka ni bondia ambaye yuko serious. Nikifanya mimi mazoezi miezi miwili tu namdondosha fresh. Na nimeshaanza mazoezi. Jiandae mwanangu, jiandae sana. Wewe ongea kiki, mimi sitaki kiki kwako kwa sababu mimi mwenyewe ni kiki tosha. Nafikiri mwenyewe unalijua hilo. Lakini jiandae. December, January tutaonana.
Sasa hivi ana ngumi za mkunjo yani ambazo mzunguko yani ngumi fulani ambazo zinapenya yani ukikwepea huku kuna wewe una ngumi gani sasa?
Bwana mimi napiga ngumi konzi. Yaani ukipigwa ngumi na mimi unahisi kama umepigwa konzi vile. Mimi na ngumi konzi ndugu yangu, ngumi nzito yenye upancho wa kilo 50. Basi sina maneno mengi. Kama na uwezo na najiamini kwa sababu mimi ni mwanaume, unajua mwanaume haongei kwenye mitandao. Anajiamini itakuwa poa. Nashangaa tushaanza process, amechukua pambano jingine hapa la Novemba. Kwa hiyo inamaanisha ananiogopa au vipi? Hey, usiogope mwanangu Mandonga. Yeah.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He? Inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.